Simanzi na majuto makubwa ya tawala. Hukumu ya mashehe wanne yaacha maswali mazito. Haki inapozungumza, madhara mengine na machozi huwa ndiyo lugha ya waliobaki. Huzuni ilitanda baada ya mahakama kutoa hukumu dhidi ya baadhi ya mashehe waliokuwa wakikabiliwa na mashitaka ya ugaidi, kesi iliyodumu miaka kadhaa. Hukumu hiyo iliwagusa familia, waumini na wananchi wengi waliokuwa wakifuatilia mwenendo wa shauri hilo. Kesi hiyo ilihusishwa na shambulio la bomu la tarehe 5 Mei 2013 katika kanisa la St. Joseph the Workers Olasiti, Arusha. Wakati ibada ya uzinduzi wa kanisa, tukio hilo lilisababisha vifo vya watu watatu na majeruhi zaidi ya watu 50, jambo lililotikisa Tanzania na kuanzisha uchunguzi mkubwa wa vyombo vya usalama. Baada ya uchunguzi na mchakato mrefu wa mahakama, baadhi ya washtaka akiwemo Sheikh Jafar Lema walitiwa hatiani kwa makosa yanayohusiana na ugaidi kwa mujibu wa hukumu ya mahakama, huku washtakiwa wengine wakiachiliwa kutokana na ushahidi kutotosheleza. Kwa familia zao, hukumu hiyo ilileta majonzi makubwa. Wapo waliolia, wengine wakabaki kimya huku wakitazamana kwa masikitiko makubwa. Wakati huo huo, kwa familia za waathirika na shambulio la Arusha, hukumu hiyo ilionekana kuwa hatua ya kutafuta haki baada ya kusubiri kwa miaka mingi. Kisa hiki kinaendelea kuwa ukumbusho kwamba vitendo vya vurugu huacha majeraha kwa pande zote mbili.